Kutoka Wasamalia anaenda kutuchambulia soka la leo kati ya Yanga na Simba, ni dabi ya Kariakoo. Naona kamera ziende zikamulike sasa huko kwa chambuzi letu, tuone nini ambacho anaenda kutuletea kwa wakati huu baada ya mpira kumalizika. Turudi kwake sasa. E bwana, mambo vipi?
Bwana safi safi, Mr. Abduli, habari za jioni.
Na naona kila kitu kimekaa sawa sasa, mpira umekwisha na Yanga wamekuwa sasa kinara 2-1, na Simba kama jinsi unavyoona imeenda luu. Sasa unazungumziaje kuhusu mechi ya leo, umeionaje? Tuone kwa upande wa Yanga umetazama vipi, lakini kwa upande wa Simba pia umetazama vipi? Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana Mr. Abduli. Kiukweli ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, ilikuwa ni dabi kubwa, ilikuwa ni dabi kubwa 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 sana. Tunaposema dabi kubwa tunamaanisha moja dabi kubwa barani Afrika, tumezungumzia dabi kama tano ama nne, ukiondoa ile ya Ahly na Zamalek, Mamelodi na Kaizer Chiefs, ukiweka nyingine kati ya Asante Kotoko na vijana fulani kutoka Ghana Hearts of Oak. Pia kuna dabi nyingine kubwa ambayo kwa sasa imekosa mvuto. Nazungumzia majirani zetu wa Kenya, ambayo kesho kuna dabi nyingine. Hii tunasema mashemeji dabi kati ya Gor Mahia na FC Leopards. Hizi ni moja ya dabi tano ama sita kubwa barani Afrika, miongoni mwao hii leo ni dabi nyingine kubwa sana tulioiangalia na kuishuhudia, dabi dume.
Na hii ni dabi dume.
Yeah.
Kwa hiyo tukizungumzia dabi dume tunazungumzia Young Africans na Simba Sport Club mnyama. Sasa tutazame, tumeona Simba kipindi cha kwanza ameweza kuwa na kasi sana, Yanga wakawa kidogo wako nyuma kwenye kasi. Unafikiri pale ilikuwaje kasi ya Simba alafu baadaye ikaenda ikapoa?
Unajua mpira wa leo kwa ni very technical kwa kweli. Ukiangalia game jinsi ilivyoanza, kwanza timu zote zilianza kwa kasi kubwa sana. Lakini kabla ya kuelezea game jinsi ilivyoanza na spidi yao, tuviangalie vikosi ambavyo vilianza leo. Kwa nini vikosi vilibadilika na vilianza katika hali ule ya utayari ule wa dabi ile. Tukianza na Master Gamondi ambaye ni head coach wa timu ya Dar es Salaam Young Africa kwa leo, ambao wamekuwa ni washindi wa leo kwa kuwaacha Simba jumla pointi 12 katika kinyang'anyiro kile cha NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga kikosi leo ukiangalia hakikuwa na mabadiliko makubwa sana. Nadhani ukikumbuka dabi iliyopita ambayo Yanga walishinda goli 5-1 ilifanyika tena hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo alikosekana mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ana injury na nafasi yake tuliona ingizo jipya ambayo aliingia Joseph Guede. Vile vile leo tuliona Kennedy Musonda Mzambia huyu, dabi iliyopita alianza, lakini leo tunaona alianzia benchi na nafasi yake alianza bwana mdogo Clement Mzize. Na kwa upande wa Simba naona kulikuwa na mabadiliko kama matatu ama manne. Ingizo jipya likiwa Ayubu Lekren kwa upande wa goalkeeper. Ingizo jipya likiwa kwa Baba Kalisa ambaye leo alikuwa kama kiungo mkabazi wa chini ambaye katika debi ya kwanza pia hakuanza. Hawa ni wachezaji wawili ambao tunawazungumzia kwa upande wa Simba leo, naweza kusema ni dabi yao ya kwanza pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla vikosi vya Simba na Yanga leo vilikuwa vina mabadiliko kadhaa, sio makubwa sana, lakini kiuchezaji mabadiliko kwa leo yalikuwa makubwa sana sana sana.
Sio makubwa sana.
Naam.
Ukubwa wake umeutazama kwa kiwango kipi?
Kulikuwa na engo zaidi ya tatu ama nne tofauti. Ukiangalia kikosi cha Yanga leo kilianza zaidi kwa kusoma mchezo kuanzia chini. Siku zote Yanga mpira wao unaanzia chini, wakiamini kwamba goalkeeper wao Djigui Diarra ni kama vile tunasema goalkeeper sweeper wenyewe wanamuita. Kipa ambaye huwa anaanzisha mashambulizi yeye kwa umakini mkubwa sana. Na ndivyo Yanga walivyoanza leo kwa kuanzia kwa Djigui Diarra kwa spidi ya kawaida, lakini Simba walianza kwa spidi kubwa sana. Na kama Simba wangekuwa makini dakika za mwanzo, nadhani wangepata goli la kuongoza kupitia kwa Kibu Dennis, kupitia pia kwa mtu kama namba 6 wao ambaye leo alichezwa kama 10, Sadio Kanouté, huyu kijana kutoka Mali. Kuna nafasi mbili tatu walipoteza ambazo nadhani ni nafasi ambazo watazijutia sana katika mechi hii ya leo, ambayo tunasema nafasi moja ni sawasawa na dhahabu gramu moja.
Okay.
Yeah.
Tunaizungumzia Simba ilivyokuwa imeingia na kikosi cha Simba kilivyopangwa na mwalimu bench, lakini ilianza kwa kasi sana, mwisho wa siku ile kasi ikadrop. Na hizi tabia za Simba kuwa kama Pepsi, yani huwa ina tabia inaanza kwa kasi alafu mwisho wa siku inafanyaje? Inaanza kudrop mdogo mdogo. Unafikiri kwamba shida ni nini? Maana hii ni mara nyingi sana huwa inakwamba inaanza kwa kasi kwa kasi, alafu mwisho wa siku ina drop.
Sasa mtazamaji ambao wanatutazama kupitia Wasamalia TV, hebu anataka kujifunza kitu hicho Mchambuzi.
Unajua ndugu Abduli, sio kama ni sabia ya Simba kama soda na Pepsi tunasema inakuwa na gesi kubwa baadaye gesi na flow. Hii inatokana na kulazimishwa aina ya mchezo. Unajua kikosi cha Yanga cha sasa ni kina ubora mkubwa sana. Huu ni ukweli, na sio kwa ligi tu ya NBC Premier League, bali hata ukiangalia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga Afrika walitolewa kwa matuta na timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, walicheza kwa nidhamu kubwa sana. Kikosi cha Yanga kina mfumo ambao ukitaka kucheza nao kwanza uwaheshimu. Simba walishindwa kuheshimu Yanga leo kwa sababu walitaka kupishana nao, na moja ya mapungufu makubwa sana kwa upande wa Simba ni tabia ya kupishana.
Leo.
Simba mchezo wa kupishana kwao unakuwa ni mgumu sana, kwa sababu aina ya viungo wao wamekuwa si wazuri kwenye kutunza ama kuhifadhi mpira pale wanapokuwa nao. Kwa hususan leo Yanga walikuwa wanachukulia mpira juu, tunasema up press. Yaani kila wakati Simba wanapokuwa na mipira, Yanga wao wanashambulia na kupola mipira kwa haraka sana. Ukiangalia viungo wa Yanga leo ambao walianzishwa chini, kiungo mkabaji alicheza Khalid Aucho daktari, lakini juu yake aliwekewa viungo wawili ambao wana spidi na umakini mkubwa kwenye kupola mipira. Tunamzungumzia Mudathir Yahya Abbas, ni mchezaji ambaye ana energy ya kutosha sana. Ni mtu ambaye anaweza kucheza dakika 90 akiwa na energy ile ile. Huyu tunaweza kumfananisha na mbwa mwitu. Huwa anashambulia muda wote, anapola na kushambulia. Simba kitu hicho kiliwakosti sana leo kwa sababu Yanga walifanikiwa kupola mipira asilimia 75 kwa Simba, na Simba walishindwa kupola mipira kwa Yanga, kiasi kwamba Simba leo walikuwa wanatumia nguvu nyingi, fouls nyingi. Kipindi cha kwanza Simba walicheza foul zaidi ya 18, Yanga walicheza foul 11. Hii inaashiria kwamba ukiakisi kwa hali ya kawaida, Simba walitumia nguvu nyingi sana kuliko akili ya kuchukua mpira ama kupola mpira katika njia za kawaida. Hii inatokana na aina ya viungo ambao Simba leo iliwachezesha. Chini ilimchezesha Baba Kalisa, ikamchezesha na kijana Fabrice Ngoma kutoka Kongo. Ni viungo ambao kwa kweli hamna mwenye kasi hata mmoja kati ya viungo wao wawili. Ngoma tunajua kabisa ni mtu mwenye control, uwezo wa kumiliki mpira, long pass, lakini tunapozungumzia swala la spidi kwake inakuwa ni mtihani sana, na ndio kitu ambacho kiliwafanya Simba leo washindwe kuendana na kasi ya Yanga Afrika katika upande wa viungo vyao. Yeah.
Ukuta wa Yeriko wa Simba unauzungumziaje?
Ukuta wa Yeriko nadhani leo kidogo ulikutana na maafa, na ni maafa yale ya Sharubera ama yale yaliyotokea Rufiji juzi kati, mafuriko ambayo kuzuilika ni mtihani, kwa sababu dakika 6 center for Simba bwana Inonga Baka alipata majeraha na kutolewa nje, akaingizwa bwana mdogo Hassan Kazi, kitu ambacho kilimfanya bwana Fondo ukuta wa Yeriko kupata wakati mgumu sana.
Inonga Baka.
Nikumbuke kwamba yeye na Inonga ni pacha ambao wana muda mrefu, ni pacha ambao wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tendo la kutoka Inonga Baka na kuingizwa bwana mdogo Hassan Kazi, ukuta wa Yeriko kiukweli ama nadharia uliyumba kwa siku ya leo. Naam.
Tukirudi kwa upande wa Yanga, ukuta hasa kwa Yao Kouassi kacheza, lakini kaweza kutolewa mapema sana. Hili ulilionaje?
Ni matarajio yetu. Mimi kama mchambuzi nilitarajia hilo kwa sababu Yao Kouassi mara ya mwisho alicheza baina ya dabi nyingine tena ya Kariakoo ama dabi ya Mzizima tunaita kati ya Yanga na Azam, ndio mechi yake ya mwisho ambapo aliumia dakika chache kabla of time ama nadhani kipindi cha kwanza kuanza. Tangu hapo hatukumuona tena mechi zaidi ya 6 mpaka 5 alikosa mechi hizo za ligi pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yao Kouassi leo alitoka kwenye majeraha makubwa na ilikuwa ni mechi yake ya kwanza toka aumie. Ukizingatia hii mechi ni kubwa, ni mechi ya dabi, alicheza kwa nidhamu kubwa sana Yao Kouassi. Tulimzoea Yao Kouassi akiwa mchezaji ambaye anashambulia muda wote, anakwenda juu, ana dribble. Leo alishindwa kufanya hivyo, aidha kutokana na majeraha aliyotoka nayo ama ubora wa Mohamed Hussein ambaye leo aligoma kabisa Mohamed Hussein kuvuka ule mstari wa katikati. Alikuwa ni full back ambaye leo kazi yake kubwa ilikuwa ni kulinda na si kushambulia. Nadhani mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika, Mohamed Hussein alipiga pasi moja tu ambayo kuvuka mstari wa katikati. Muda mwingi alikuwa chini akimwacha Kibu Dennis Prosper awe kama msaada wake kwake. Lakini Kibu naye huwa anatumia energy nyingi sana ama nguvu nyingi sana, inamkosti. Ndio maana nadhani hata leo hakufanikiwa kumaliza ile mechi, maana alitumia nguvu nyingi na mwisho wa siku alikata pumzi. Ndio ule semo wako Abdul ulisema ile soda Pepsi inakuwa na gesi, mwisho wa siku inakata. Kimemkuta pia Kibu Dennis kwa siku ya leo.
Okay.
Naam.
Haya, tuliona michezo kadhaa. Aziz Ki alikuwa ni mtu wa kuweza kupoteza mpira sana. Mara nyingi Mashabiki wa Yanga walishakata tamaa kabisa kwa Azizi kupoteza mipira, lakini tumeona Azizi karudi kwenye kiwango chake. Unamzungumziaje?
Stephane Aziz Ki kwangu mimi naweza kusema kwa sasa ndio ufunguo halisi wa Yanga. Jina lake linaakisi na kile ambacho anakifanya uwanjani, na ikumbukwe leo kama umeangalia mechi ya leo pale uwanja wa Mkapa kati uwanjani, kabla ya kuanza game, Stephane Aziz Ki alipokea tunzo yake ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa Machi katika ligi hii NBC Premier League. Si ile tu, Stephane Aziz Ki mechi tano za nyuma ama nne za nyuma, tukianza na ile dabi ya Kariakoo nyingine ambayo Yanga na Azam, alicheza mpira kwa kiwango kikubwa sana na kiasi kwamba kila mtu aliona ubora wake. Ukiangalia mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns zote mbili, Stephane Aziz Ki ndiye mchezaji ambaye aliibuka kuwa mchezaji bora wa mechi kwa upande wa timu ya Yanga, ile iliyochezwa kwa Mkapa na ile iliyochezwa Afrika Kusini, kiasi kwamba mpaka kocha wa Afrika Kusini Bwana Mokoena alikaa naye chemba zaidi ya dakika 5 mpaka 6 akiteta naye na kupata naye kibashasha, hii ikiakisi kwamba anakubali kile ambacho Stephane Aziz Ki anakifanya. Si mchezaji wa kubezwa, ni mchezaji mkubwa sana. Tukizungumzia profile ya Aziz Ki, si kwa timu ya Yanga. Mara mwisho tuliona michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Ivory Coast, akiwa na kikosi chake cha timu ya taifa cha Burkina Faso wa Burkinabe hao, alifanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana, ingawa timu yake hakufika mbali, lakini mchango wa Aziz Ki tuliuona. Ni mchezaji mkubwa sana. Nadhani mechi ya leo ndio aliiamua, yeye ndio aliiamua kwa sababu ilifikia hatua Stephane Aziz Ki ana mpira anaweza kuwachanganya ama kuwapindua na kuwageuza wachezaji wa Simba zaidi ya watano na kuwatoroka. Mara nyingi amekuwa akiingia kwenye box la Simba kwa staili yake ile ile ya kujiamini, kukaa na mpira na kupiga mashuti ya mbali, na leo alionyesha hivyo. Kwa mfano, hata lile goli lake la penalty ni juhudi zake binafsi, baada ya Babacar Sarr kuanzishwa mpira na Hassan Kazi akafanya press. Sasa Babacar Sarr akaonyesha mpira kwa huyu bwana mdogo Hassan Kazi, Aziz Ki akaunasa ule mpira na kuingia nao kwenye box, lakini kwa uhodari mkubwa, uzoefu mkubwa, akatunza mpira, akaficha mpira, Hassan Kazi akaingia mwili wa Aziz Ki. Mwisho wa siku refari bwana Arajiga akafunika tuta na ambalo Aziz Ki lilipiga na kuandika bao la kwanza kwa Yanga.
Kwa hiyo kiwango kidogo kimerudi kwa Aziz Ki kwa kasi.
Si kidogo, sio kidogo, ni kiwango kikubwa sana. Ikumbukwe yeye ndiye mchezaji, ndio mfungaji bora wa ligi kuu NBC Premier League leo akipachika goli lake la 14 akimwacha Faisal Salum wa Azam akiwa na goli 12. Licha ya kufunga goli 14 katika ligi kuu NBC Premier League, Aziz Ki ana assist 8. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji wa aina gani? Ukiangalia statistics zinaonyesha amepiga mashuti zaidi ya 34. Katika mashuti 34, mashuti zaidi ya 18 ni on target. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana mambo makubwa, ana uwezo mkubwa na ni mchezaji wa kuangalia sana. Kwa sasa ndiye kinara wa ufungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier League akiwa na goli 14. Nyuma yake kuna bwana mdogo Faisal Salum mwenye goli 12. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia ana mchango mkubwa sana kwa timu ya Yanga, mchango mkubwa sana, assist 8, goli 14, sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana kwa mtu kama yeye Stephane Aziz Ki. Ikizingatia ligi kuu Tanzania bara kwa Dar es Salaam Africa wamebakisha michezo 8 pekee ligi kuweza kuisha. Katika michezo 8 pekee amemzidi Simba pointi 12. Kwa maana gani tunachomaanisha? Katika michezo 8 iliyobakia Yanga akishinda michezo mitano mfululizo, maana yake ligi kwa upande yake yeye kamaliza na atakuwa ndo kinara ama bingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Naam.